Naam, karibu katika chaneli yetu ya Jiajiri TZ. Kama ni mgeni basi ni vyema kwa subscribe ili tuweze kwenda sawa. Leo nakusogezea jinsi gani ya kuweza kusindika au kanuni za usindikaji ili uweze kupata namna jinsi ya kusindika kwa labda mchuzi mix, pilau masala, labda pilipili aina zote. Ni vyema sasa ukapata kitabu na ukaweza kupata mwongozo. Kwa nini nakwambia upate kitabu? Upate kitabu kwa sababu kina namna, kuna kanuni, kuna uwiano wa vile vitu vyote. Kwa mfano kitabu chetu kinaitwa Jiajiri kwenye Usindikaji. Ukipata hichi kitabu unao uwezo kuandaa viungo vyako vyote kwa kanuni ambazo zipo humo ndani, kwa sababu zipo paka aina za lishe. Kwa maana lishe nazo tunaangalia vipo katika kitabu chetu iko cha Jiajiri katika Usindikaji. Pia tuna kitabu ambacho kinaitwa Jikwamue Kiuchumi. Hichi kitabu nacho kimeelezea mambo mengi kede kede kada kada, yani vipo vitu vingi sana, kwa sababu uwiano au vipimo kwa kila kitu ambacho unataka kutengeneza kipo humo ndani. Maswali yote ambayo wajasiriamali wengi wanajiuliza, majibu yapo humo ndani. Kwa nini ubuyu haukauki? Kwa nini ubuyu hauchambuki? Basi dawa yake ipo katika kitabu hicho. Kwa hiyo ni vyema sasa ukapata hicho kitabu na ukaweza kujinufaisha, ukajiongezea maarifa na mambo yakaweza kwenda sawa. Kwani kitabu hiki ukipata unao uwezo wa kutengeneza, hata kama unaangalia YouTube channel ambayo hajaweka vipimo, unaweza kuangalia huko vipimo kavikuta na ukaweza kutengeneza. Watu wengi wanaweza, kwa nini batiki zinachuja labda? Kwa nini labda sabuni, aina zote za sabuni unakuta muda mwingine anatengeneza mtu zinawasha. Kwa nini sabuni labda inajitenga, labda sabuni ya maji inajitenga, inatengeneza layers? Majibu yapo humo ndani. Kwa hiyo kama ni mgeni katika channel hii, naomba nikujulisha kwamba unaweza kusubscribe, nikuombe usubscribe ili uweze kunipa support na uweze kupata notifications za video ambazo zinafuata. Karibu sana, asante. Ulikuwa na mwalimu wako Issa Namtike. Twende pamoja, twende sawa katika ujasiriamali.